Aliyekuwa mtunzi na mwimbaji wa nyimbo mbalimbali za hamasa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ikiwemo ya Tundu Lissu wapeleke mchaka mchaka, afahamikaye kwa jina la George Mwigira, amefariki dunia baada ya kupata ajali ya gari. Kwa mujibu wa makamu mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kusini Bele Ponera, Mwigira amefariki dunia Jumapili Agosti 10, 2025 maeneo ya Mikumi mkoani Morogoro baada ya basi alilokuwa amepanda kutokea Songea mkoa wa Ruvuma kwenda Dar es Salaam kupata ajali. Nyimbo nyingine za mtunzi huyo ambaye ni Mwigira maarufu MC Mwigira amewahi kutamba nayo ni pamoja na No Reforms No Election, ambayo ndiyo ilikuwa kibao chake cha mwisho kukitoa kabla ya kufariki dunia. Kufuatia kifo hicho, Chadema kinaendelea kupata pigo kwa wasanii wake kufariki dunia, ambapo kabla ya Mwigira, Fulgence Mapunda Mwana Kotide alifariki dunia mwaka 2019, aliyewahi kutamba na nyimbo za Chadema ikiwemo Chadema Chadema People's Power, nyimbo kama hiyo, na Polisi Msitupige Mabomu, Polisi Msitupige Mabomu Chadema. Akafuata Sara Alexi aliyetamba na wimbo Mwamba Tuvushe aliyefariki dunia mwaka 2022. Akizungumza na Mwananchi leo Alhamisi Agosti 14 mwaka huu 2025, Ponera amesema Mwigira alikuwa anasafiri kwenda Dar es Salaam kuhudhuria kesi ya Tundu Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chadema. Tulikuwa tuna mawasiliano naye mazuri, lakini ghafla yalikata. Huyu unayemwona pichani ndiye Mwigira ambaye amefariki dunia, mwenye mtunzi wa nyimbo mbalimbali kama hizo ambazo nimeweza kukwambia za Tundu Lissu wapeleke mchaka mchaka, pamoja na nyimbo yake ya mwisho wa No Reforms No Election, ambayo ndiyo kampeni walizonazo Chadema katika mwaka huu 2025 na katika harakati za uchaguzi. Kwa hiyo hayo bado ni mapigo ambayo Chadema wanaendelea kuyapitia, ni mapigo ya huyu mtunzi wao ambaye ameweza kufariki dunia. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amin.